Hata mimi Priska nina uwezo wa kwenda kucheza beki namba 3 na mwili wangu na nikakaza vile.
Swala ni unatumiaje akili, maana wakati mwingine mpira si nguvu peke yake, ni akili pia. Kwa hiyo
Na commitment pia. Unajua unamtoa beki namba 2 anatoka kwenye injuries na kwenda kumpeleka kwenye game ngumu namna hii. Na nakumbuka hata game ambayo ilisababisha akaumia ilikuwa ni game ya Simba. Alikuwa amecheza ile game akiwa ana injury tayari. Ile game ya Simba iliyopita ile isho ule. Kule kukomaa alikokomaa yule bwana mdogo, ikaja kabainika kwamba alikuwa na crack, alikuwa na shida. Imagine game ya leo kaja Kibu mfukoni, kaja Morrison mfukoni, kaenda Sako mfukoni, Chama kaondolewa. Unaweza kufikiria kama bwana mdogo kama yule, lakini performance aliyoionyesha binafsi nimpongeze, na vijana wengine pia wa Kitanzania waamini kwamba wakiaminiwa, wakionyesha uwezo mkubwa wanaweza kufanya hicho ambacho amekifanya leo bwana Kibwana Shomari.
Yanga anaenda Kigoma kwa ajili ya kumvaa Ruvu Shooting, Simba anaenda Lindi kwa ajili ya kumvaa Namungo FC. Na Yanga anacheza Jumatano kama niko sawa. Simba kama Alhamisi, nitaangalia ratiba, lakini ndio mechi ambazo zinafuata kwa timu zote mbili. Na pengine kwa mtu kama kocha kama Pablo Priva, kuna uwezekano mkubwa hawa jamaa wakakutana tena kwenye nusu finali. Kuna uwezekano endapo umemsikia
Nimemsikia Bernard Morrison
anazungumzia kuhusu
amesema anafikiri haiwezekani kwa Simba kubeba ubingwa msimu huu. Anachofikiria kwa sasa ni namna gani Simba inapaswa kuweka nguvu kubwa kwenye kombe la FA, kuhakikisha kwamba wanavuka mbele ya Pamba, wanakwenda kucheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, wanamtoa. Anaona kama ndo sehemu ambayo inaweza kwenda kuwapatia Yanga, Simba ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, inawezekana mechi inakuja na Namungo ni mechi ngumu actually, sio inawezekana actually. Namungo anapokuwa nyumbani kwake ni mgumu, ni mbishi. Ingawa mechi za Namungo na Simba, Simba hajawahi kuwa na mechi ngumu dhidi ya Namungo. Yaani Namungo amekuwa always na mechi ngumu sana dhidi ya Yanga, lakini dhidi ya Simba amefungwa hata pale kwake.
aje,
Bernard Morrison aliwahi kufunga bonge la goli pale uwanja wa nyumbani kwao. Kwa hiyo kimsingi itakuwa ni mechi nyingine tofauti, dakika 90 nyingine, kocha mwingine, plan nyingine, kocha wa Namungo mwingine, malengo tofauti. Kwa hiyo nadhani itakwenda kuwa mechi ngumu kwa sababu Namungo na wenyewe watataka kupambana kuweza kupata matokeo mazuri, kumaliza nafasi za juu. Kumbuka msimu huu kila nafasi unaomaliza na pesa tofauti, eh? Yaani tofauti na misimu iliyopita kwamba ukimaliza watano kuna pesa utapata, ukimaliza wanne kuna pesa utapata, ukimaliza watatu the same.
ya ni kweli.
Lakini mechi ya Yanga na Ruvu, hiyo mechi unaweza kusema ndo mechi ambayo kama ni sherehe, ni mechi ya kwenda kuchukua viti na kuweka maturubai
Okay, kwa maana ya harakati za Yanga za ubingwa
za ubingwa. Akifanikiwa kushinda katika mechi hiyo Yanga, manake wameanza kuchimba mashimo ya kuweka nguzo za maturubai kwa ajili ya hiyo sherehe.
atakuwa anahitaji mechi tatu eh?
Mechi tatu au mbili actually, itategemea pia na mechi ya Namungo itakuwaje na Simba. Pengine inaweza ikawa ngumu pia kwa Simba kama Simba atapata matokeo mazuri, lakini vile vile inaweza ikawa ni mechi ambayo inaweza kwenda kutoa taswira nyingine, kama Yanga anaweza kafungwa au akapata sare, alafu Simba kashinda dhidi ya Namungo, Simba na mchezo mwingine mkononi akiweza kushinda, manake ni alama 6 katika zile 14, manake zinabaki alama 8. Katika alama 8 unaweza kupambana hapo, huwezi jua. Pia wakati fulani mpira wa miguu huwa una matokeo katili, lakini all in all naona kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Yanga msimu huu kuweza kuwa mabingwa, hasa baada ya nilichokiona kwenye mchezo wa leo.
Chama dhidi ya Dabi amekuwa hana performance nzuri, na pengine labda unikumbushe mechi ambayo amewahi kumaliza dakika 90 kwenye mechi kama hizi. Inawezekana pia ni namna ambavyo mechi hizi zimekuwa na tension kubwa Priva, lakini kuna mambo mengi sana kabla hii mechi kuchezwa huwa yanatokea, na ndio maana amekuwa si pamoja na uzuri na uimara ambao amekuwa nao kwa muda wote aliocheza Simba, bado mechi za dabi zimeendelea kuwa kikwazo kwa Chama.
Yeah, of course amekuwa na wakati mgumu. Sito mlaumu sana kwa sababu kuna wachezaji pia miaka nyuma waliowahi kuwa na mifumo hiyo hiyo. Mfano kuna kipindi mlikuwa mnasemaga Messi na Chelsea sijui hawafungi, utakumbuka kuna kipindi walikuwa nasema vile vile Salah na Manchester United alikuwa hawezi kufunga. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji unaweza ukawa na mechi ngumu, lakini nafahamu kwa nini nafikiri kwa nini Chama amekuwa hana mechi nzuri za dabi ni aina yake ya uchezaji. Unajua Aina ya uchezaji wa Chama ni mchezaji ambaye huwa anapenda timu iwe idominate mchezo mzima. Yaani ili Chama awe comfortable, Chama hapendi umkimbize kimbize. Yaani umwambie njoo kuja kuchukua mpira katikati ya uwanja, njoo drive team. Na unapocheza dhidi ya Yanga, maana yake ni miongoni mwa mechi ngumu sana Tanzania ambazo Simba huwa anakutana nazo. Na mara nyingi inabidi kila mchezaji akubali kuwa punda kwenye mechi dhidi ya Simba, kwa sababu dhidi ya Yanga, kwa sababu si kwamba Yanga wana defend all the time. Yanga wanafunguka. Kwa maana kama wanafunguka ni lazima mtu kama Chama arudi kuja kuchukua mpira. Kwa hiyo Chama huwa hapati game rahisi kama ambazo zingine anazopata dhidi ya timu ndogo ambazo mara nyingi watakuwa wanatumia muda mwingi kwenye kudefend. Lakini Yanga akija kucheza na Simba huwa hadefend. Ni mechi chache sana ambazo Yanga amekuwa akicheza na Simba huwa anadefend. Kwa hiyo pia huwa inampa pia ugumu wa yeye kuwa free. Na ni mara chache sana makocha amekuwa akimpa Chama free role dhidi ya Yanga, kwa maana wewe cheza, lakini wazo lako kubwa lisiwe kwenye ku defend, uwe pia katika wakati mzuri zaidi wa kuattack. Kwa hiyo inampa sana Chama wakati mgumu Priska mechi za Yanga, kwa sababu anahitajika sana afanye kazi kubwa ya kuanzisha build up huku chini, kitu ambacho pia kinamfanya ana lose energy, lakini pia kinamuondoa kwenye line yake. Si kwamba anacheza chini ya kiwango, hapana. Anacheza katika level ya kawaida, lakini huwa haproduce ile quality ambayo tumeizoea.
Kutoka kwake.
Unaweza ukaniuliza mbona anafanya vizuri kimataifa? Mechi nyingi za kimataifa wageni ambao huwa wanakuja hapa, principle yao ya kwanza ni kutengeneza laini tatu katika mstari wao wa ulinzi, kwa maana ya mabeki, viungo wakabaji, lakini viungo washambuliaji pia huwa wanakuja kufanya covering support. Kwa hiyo muda mwingi Simba inakuwa boss of the game. Maana yake Simba inakuwa haifanyi kazi kubwa ya kudefend, inafanya kazi kubwa ya kuattack zaidi. Kwa hiyo inampa uhuru zaidi Chama. Kama Yanga angekuwa wanacheza kwa kudefend muda mwingi katika mechi za dabi, ingekuwa inampa uhuru zaidi Chama wa kuweza kucheza katika kiwango hicho ambacho wengi wanafikiria anaweza kafanya. Takumbusha mchezo wa goli 4-1, Yanga Simba waliboss mchezo mzima na ilimpa nafasi kubwa Chama kuweza kuwa na performance nzuri, na ndio mechi ambayo nakumbuka Chama alionyesha kiwango kikubwa katika mechi ya goli 4-1. Kwa hiyo mara nyingi katika mechi hizi Chama hapendi usumbufu. Chama huwa anapenda akipata, ni kama Ozil Priska.
Ni kama Ozil, eh?
Ozil huwa hapendi umsumbue sumbue, mkimbize kimbize, lakini mpe mpira mmoja kwenye final third, anaweza akapiga pass, anaweza aka dribble, akampita mtu, anaweza akadanganya, akacheza trick, anaweza akafunga. Lakini Yanga hawakupi hiyo space, hasa katika mechi za Simba na Yanga, morali yao inakuwa kubwa sana na performance yao inazidi hata uwezo wao wakati mwingine.
Kuna mtu anaitwa Omi Levocatus anasema Priska, Simba wajilaumu ku okay. Aya, Freddy Boy 360, hongera Simba kutowapa nafasi ya kutetema bila kupigwa shoti ya umeme. Official Ditecha Simba Dam kutokea maeneo ya Kimanga kwa Mbonde wa Tabata. Mtani kapata visa mbele ya Yanga imekuwa ni sawa. Naomba ndugu yangu rejue ujumbe wako, ni kama sijauelewa hivi. Athumani Mgisa, Simba Dam kutokea kijiji cha Mwaru pale Singida, Simba ilipaswa ishinde, sema da ubingwa sijui tena kwa kweli, ameandika hivyo. Jafari Kopo kutokea Moshi Kilimanjaro, Simba kama wamepona mechi hii, sidhani kama nusu fainali FA watachomokaje. Tino Timo anaitwa Timo, nipo New York, anasema unapomla Chama, anasema unapomlaumu Chama lazima uwape credit mabeki wa Yanga. Sio Chama hana mchezo mzuri, bali alikuwa anacheza nao wamejua namna ya kucheza nao. Ameandika Timo Timo, yuko kule New York anatufuatilia hivi sasa. Asante sana kwa kuwa na sisi. Namaliza na ujumbe kwake Frank Mwanachimbo, safi kabisa Yanga by Frank Mwanachimbo, hujaniandikia unatokea wapi. Tumalize taarifa za kitaifa msikilizaji, na taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls inatarajia